Mheshimiwa Mwenyekiti CCM mkoa, kikundi hiki cha mafundi viatu kilianzishwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2020 kikiwa na wanachama waanzilishi watatu wenye ulemavu. Wanachama hao ni ndugu Damas S. Mwambeje mwenyekiti, ndugu Bakari Hamisi katibu na ndugu Silvester B. Ndete mtunza hazina. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa, vile vile kikundi chetu kilipata usajili rasmi tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2022 na kupewa cheti chenye namba ya usajili MBY/MCC/2022/103155505862. Tunajulikana kama kikundi cha mafundi viatu Soko Matola, kata Maendeleo. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, kikundi chetu tulianza na mtaji wa shilingi bilioni 2 ambazo zilitumika kununulia malighafi na vitendea kazi hand tools. Hata hivyo, uzalishaji ambao ulikuwa mdogo kutokana na kuwa na mtaji mdogo, hivyo kikundi kiliamua kuomba mkopo wa shilingi milioni 5 kutoka halmashauri ya jiji la jiji lenye lengo la kuongezea uzalishaji na kukuza vipato vya wanakikundi. Baada ya kupokea mkopo huo na kuanza uzalishaji, tumefanikiwa kwa kuzalisha jumla ya shilingi milioni 1,130,000 ndani ya miezi 3. Katika uzalishaji wa bidhaa hizi, wapo wenzetu ambao sio waaminifu, wanaanzisha bidhaa kwa kutumia malighafi ya fake, hivyo kupelekea bei ya bidhaa zetu kuwa chini. Vile vile soko kwa ujumla halipo vizuri, kwani tunategemea wanunuzi toka ndani ya nchi, hivyo soko sio la uhakika. Ndugu mwenyekiti wa CCM, mwisho tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Tulia Ackson Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, uongozi wa mkoa Mbeya, wilaya, halmashauri ya jiji ya Mbeya kwa ujumla, serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutupigania kwa maendeleo yetu.
Kazi wanaoifanya hii ni kazi ya msingi sana kwetu, kwa sababu kuna sehemu zingine watu kama hali ya kwao wameweka kama mtaji wa kuzunguka mitaani kuombaomba, lakini wenyewe wametumia nafasi hiyo kuwa wajasiriamali, si kwa faida yao, ni kwa faida wa Tanzania ambao wanatumia mali wanaozalisha. Hongereni sana. Changamoto yenu kubwa nimesema ni masoko, masoko na bidhaa feki zinazouzwa mitaani ambazo kimsingi zinaathiri soko lenu. Ndugu mkurugenzi, moja ya jukumu lenu kama taasisi au kama kurugenzi, kama jiji, si kutoa mikopo tu, lakini ni kuwafuatilia hatua kwa hatua kuona hivi vikundi vinakuwa, na moja ya kukua ni kuwa na soko imara. Kwa niombe, kwa sababu kuna afisa biashara Laurent, hili ndio jukumu lako, hili ndio jukumu lako la kuhakikisha hawa watu wanakuwa na soko endelevu, na soko kubwa ambalo unaweza kuwatafutia liko kwenye vyuo, liko kwenye sekondari, liko kwenye shule za msingi, liko kwa makundi mbalimbali ya ulinzi. Haya masoko yote manne kwao inaweza kuwa faraja kubwa. Mkurugenzi, hizo ni shule zako. Mkurugenzi, kuna watu wanakuja kunaingia mkataba kwa ajili ya ulinzi wa taasisi mbalimbali ndani ya jiji lako. Tafadhali wasaidie kwa kuingia mkataba na hizo taasisi kuhakikisha wanazalisha rasilimali, wanazalisha mazao yao yanakwenda kwenye taasisi hiyo, soko litakuwa limeisha. Lakini ndugu zangu, bado tuna haki kama serikali ya kuhakikisha kwamba mali mlionayo, rasilimali mlionayo, mali ghafi mlionayo ni ile inayotajiwa kwenye soko. Lakini unaweza kushangaa biashara sasa ni ushindani, mbali ya kutafuta mganga au mchawi wa kuwatafuta hao wanaouza, Rasilimali ndani ya masoko na rasilimali feki, mnastahili muendelee kuzalisha hayo hiyo malighafi na rasilimali yenu kwa kiwango, kwa thamani stahili, ili wale masoko yale yatakufa tu, watakuja kwenu. Leo mmenunua, nimewaungisha, nimenunua kiatu, mwingine akauza kiatu kinachofanana, lakini mwingine atavaa kiatu siku mbili kimechakaa. Mimi nikavaa mwaka mzima, miaka 3, bado nitatafuta kwamba aliyeniuzia kiatu ni sehemu fulani. Kwa msije mkawaiga wale kwamba mkate tamaa mkaanza kuzalisha viatu feki, haitasaidia, mtaingia nje ya soko na mtakufa. Mkianza kufanya vizuri, naamini mtahitaji wadau wengine, washikadau wengine aidha wajiunge kwenu baada ya kuona hatua mbalimbali za msingi mnazichukua. Halmashauri na watu wengine tutawashawishi waje kuwekeza kwenu. Mradi huo mtaji utakaowekeza uwasaidie kuongeza mtaji, lakini pili muweze kurudisha kwa wale waliokopesha.